Leo Oktoba 31, 2018, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola amenusurika kupata ajali wilayani Gairo mkoani Morogoro baada ya basi la Hekima za Mungu kuovateki katika kona wakati gari la waziri huyo likiwa eneo sahihi. Tukio hilo limetokea mchana saa 6 wakati waziri huyo alipokuwa anatokea mjini Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Katika eneo nje kidogo ya mji wa Gairo, basi hilo likiwa mwendo kasi likiovateki katika kona, ndipo dereva wa gari la Waziri Lugola alipunguza spidi ili kuiepuka ajali hiyo. Hata hivyo, basi hilo lililopita, waziri huyo alielekeza gari hilo lifuatwe kwa nyuma mpaka walikamate. Hata hivyo, basi hilo lilikamatwa na dereva wa basi hilo kukaguliwa kama alikuwa na sifa ya kuwa dereva. Mara baada ya kumkagua dereva huyo, Waziri Lugola alizungumza na abiria wa basi hilo lenye namba za usajili T 140 AZ ambalo lilikuwa linatoka Dar es Salaam kuelekea mjini Kahama mkoani Shinyanga. Na nukuu maneno machache ya Waziri Lugola: "Kwa nini mnashindwa kukemea hii tabia ya huyu dereva? Mnataka awaue? Alitaka kusababisha ajali mbaya sana hapa, nanyi mmekaa kimya, mnafanya makosa kutokuripoti hii tabia mbaya kabisa," alihitimisha Lugola. Licha ya dereva wa basi hilo Isaac Vian alikiri kosa hilo na kuomba msamaha, lakini Waziri Lugola alielekeza akamatwe, lakini atakapofika mwisho wa safari yake. Kwa stori na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter na Facebook akaunti yetu kwa jina la Millard Ayo. Pakua app yetu kama unatumia simu za iPhone, ingia kwenye App Store. Kama unatumia simu za Android, ingia kwenye Play Store, andika Millard Ayo, ichukue iwe ya kwako. Itakuwa inakuletea notification kila stori mpya inapokuwa inatoka. Mimi ni Pasco Mwakioma.